Huru, naitwa Mboni Mhita, ni mkuu wa wilaya ya Kahama. Taarifa ya tokeo la leo, hili tukio la ajali lilikuwa tukio la kujipima utayari. Kwa lugha ya kigeni tunasema drill. Na lengo ni kuona ni jinsi gani ambavyo ikitokea sasa tunapata ajali, vyombo vinavyohusika na uokoaji katika wilaya yetu vina utayari gani. Kwa hiyo kwanza nitumie fursa hii kuwapongeza sana kamati nzima ya mamlaka ya viwanja vya ndege ambao ndio wana utaratibu huu wa kuwa wanajipima kila baada ya miaka miwili. Huwa ni utaratibu kila baada ya miaka miwili lazima wafanye mazoezi ya kujipima. Na pia niwapongeze kwa sababu lilikuwa ni zoezi lenye usiri wa hali ya juu. Hata mimi nilipopokea simu nilipata taharuki kidogo, nikihisi na nikijua kwamba ni ajali. Kwa hiyo tukaanza kufanya mawasiliano, nikaongea na DMO. Bahati nzuri pia baada ya kufanya mawasiliano, gari za kuokoa wagonjwa, ambulances zikawa zimeshakuwa dispatched, zimekuja eneo la tukio. Lakini pia nipongeze sana wenzetu wa sekta nzima ya afya kwa utayari wao. Kwa kweli walifika hapa ndani ya muda kwa ajili ya kuokoa. Nipongeze pia jeshi la akiba wilayani. Walifika wengi sana ndani ya muda kwa ajili ya kuweza kufanya zoezi zima la uokoaji, na jeshi letu la zimamoto katika wilaya ya Kahama, kwa kweli niwapongeze sana. Maeneo mengi watu wamekuwa na malalamiko juu ya jeshi, lakini sisi kwa wilaya ya Kahama tumeona ni jinsi gani ambavyo walikuwa na utayari na wamefika ndani ya muda. Lakini wenzetu wa jeshi la polisi na wenyewe wamefika ndani ya muda. Mazoezi haya huwa ni muhimu kwa sababu ajali za ndege na ajali nyingine mbalimbali hazitokei mara kwa mara. Kwa hiyo vyombo hivi visipokuwa vinajipima na kujua utayari wao, siku linaweza likatokea janga wasiwe na ule utayari. Nitumie fursa hii pia kuwatoa hofu wananchi, kwa sababu binafsi nilikuwa niko Shinyanga kwenye kikao cha Road Board kwa ajili ya majadiliano ya barabara zetu hizi kupitia TANROADS na TARURA. Hata mimi nilipokea simu na mimi nilifanya mshtuko, nikajikuta nimekimbia kuweza kuja, na nimekuta wananchi wengi wako hapo nje wamepata mshtuko pia. Nitumie fursa hii kuwaambia wananchi wa Kahama kwamba wawe na amani. Mazoezi haya ni ya kujipima na yana mantiki kubwa sana kwetu sisi, hasa ukizingatia kwamba ingetokea ajali na majeshi yetu haya ya uokoaji na sekta ya afya wangekuwa hawako na utayari, kungeweza kuwa na madhara makubwa. Lakini nishukuru kwamba majeshi haya yamewajibika ndani ya muda. Kwa kweli hakuna madhara mbali ya sintofahamu tu za hapa na pale na mishtuko midogo midogo ya hapa na pale.
Kwa majina ni Inspector Edward Selemani, mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Kahama. Mnamo mida ya saa 3:30 tulipokea wito wa ajali ya ndege kutoka simu ya meneja kupitia namba 114. Tuliweza kufika eneo la tukio na kuzima moto na maokozi. Tulifanikiwa kuzima moto, lakini hakuna madhara yaliyotokea. Watatoa taarifa taasisi husika, lakini kazi yetu sisi tumezima moto na kufanya maokozi.